Kwenye Zilizobamba Ughaibuni, na sasa ni wakati mzuri sasa wa kufahamu kile ambacho kinazungumzwa kwenye kurasa mbalimbali za mitandao ya kijamii. Tuko na Ali Mufti, karibu sana.
Asante sana. Kwanza hongera kwa kupendeza.
Asante, Idi Mubarak.
Takabalallahu minna wa minkum. Ndivyo tunatakiwa tujibu hivyo.
Minkum. Umevaa safari suit unaitwa. Safi sana, hongera.
Asante sana.
Ehe, kuna nini tena leo?
Yes. Unafahamu ya kwamba NBC Premier League leo hii inarejea na hakuna kulala.
Inarejea?
Maana kwamba leo hii tutakuwa na mechi mbili, kesho tutakuwa na mechi kadhaa na kuendelea mpaka kesho kutwa na kuendelea.
Kweli.
Lakini pia hii ndio safari ya kuelekea katika ile dabi ya Kariakoo ya tarehe 20.
Tarehe 20.
Na tunasema ya kwamba mechi ya Yanga na Simba, wanasemaje? Mechi ya Yanga na Simba, biloko ya Korea Ezambie.
Unataka unilishe maneno. Ehe.
Yes, yeah.
Ni nini tena hicho?
We kaa hivyo. Ngoja ngoja. Tutakapoanza wiki mpya ndio utajua tunaelekea
Nilikuwa sikukuu kidogo. Kwa nimepitwa.
au okay, sawa.
Aha.
Basi sawa, yes, tuangazie katika yale ambayo yametamalaki katika mitandao ya kijamii, na unafahamu ya kwamba jana ulikuwa ni usiku, wanasema usiku wa vitasa, now or never, na mapambano mengi yalikuwepo jana, lakini kubwa zaidi watu walikuwa wanalitazama pambano la Mandonga na mbunge mtarajiwa wa Rorya, huyo ni Mada Maugo, na tumechukua picha hii kukuonesha tu yale ambayo yalijiri. Ilikuwa ni pambano la raundi 6 na raundi ya 6 Karim Mandonga kapigwa kwa yes TKO, yeah, yes, knockout.
Technical knockout.
Lakini unaweza kutazama moja ya matukio ambayo yalimkuta ndugu yetu Mandonga. Hiyo ni yes, Amos Masoko, yule yule anayevaa miwani.
Picha ya nani? Amos Masoko? Okay. Safi.
Yes, akabahatika kupata picha hiyo nzuri kabisa. Ngumi hiyo kutoka kwa Mada Maugo ikafika moja kwa moja kwa ndugu yetu Karim Mandonga.
Mandonga.
Hayo ni ya jana yaliyotokea pale karibu sana na Msamvu, ni Morogoro pale mjini katika ukumbi wa Tanzanite. Mengine bila shaka ulifuatilia katika mtandao ama wa kijamii, lakini pia katika channel yetu ya Azam Sports 3 uliweza kufaidi hizo hivyo tasa. Tutoke hapo twende katika posti nyingine. Unafahamu ya kwamba leo kuna mechi pale Lake Tanganyika Kigoma hiyo bwana.
Tanganyika Kigoma.
Na Coastal Union walitua jana Kigoma, na sio hivyo tu, walitua na mwewe bwana.
Ehe.
Yes, anasema alhamdulillah tumeshawasili muda mrefu ndani ya Kigoma, tumekuja kuwaonyesha mambo matatu.
Ah.
La kwanza, sisi sio level zao, sisi sio size yao, sisi hatufanani nao.
Sisi hatufanani nao. Ha.
Na mambo mengine huko chini wakihamasisha mambo ya jezi na vitu vingine, lakini kikubwa ni kwamba leo hii kuna mtanange huo, lakini wao wenyewe mashujaa wanasemaje? Yes, itakuja hiyo posti hapo ya mashujaa tuone na wenyewe wanasemaje.
Wanasemaje?
Yes, wao wanasema siku ya kisasi kulipwa.
Kulipwa
Mashujaa wanataka kulipa kisasi, Fatma, kwa Coastal Union.
kwa Coastal Union.
Tarehe 25 mwezi wa 12 mwaka 2023 hao mabwana walikutana pale Mkwakwani.
Pale Mkwakwani Tanga.
Yes, na Coastal Union ilishinda goli 2-0, na ndio maana mashujaa leo wanasema ya kwamba wanataka kulipa kisasi. Sijui kama kitalipwa. Fatma, wewe unaonaje hii mechi?
Au kisasi ni haki.
Ndio.
Ila sasa inategemea umejipangaje, unaingiaje.
Yes, yeah. Na huko anasema kisasi kisasi kisasi. Hizo ni comments. Yeah, yes.
Okay.
Yes, yeah, hizo ni mapigo na mwendo.
Amekurejeshea na mwendo.
Je, kweli leo itakuwa mapigo na mwendo? Yaani unapigwa afu unatembea, yaani unapigwa huku unatembea.
Unaendelea. Okay.
Yeah, na vitu vingine. Yes, tutoke hapo twende katika ukurasa. Yes. Hao ni Singida Fountain Gate.
Yeah.
Tunafahamu ya kwamba hawa mabwana wana mechi dhidi ya Young Africans.
France Kazadi huyo.
Huyo ni France Kazadi. Wanasema France Kazadi Kasengu, wakimtagi hapo mchezaji wa mechi kubwa. Ubora wake utaonekana kwenye hiyo mechi ya Jumapili.
Bila shaka anarejea kile ambacho amekuwa kikifanya kwenye Kombe la Mapinduzi.
Ndio.
Na ndio maana anapokuja mechi ya Singida na Yanga basi huwa wanapenda kumtumia yeye France Kazadi.
Kazadi. Kama reference, no? Yani kumbukumbu kwamba huyu mchezaji huwa ni mechi.
Mchezaji wa mechi kubwa, lakini zinapohusisha mechi hizi za Simba na Yanga.
Yes.
Tofauti na hapo.
Lakini katika mechi za ligi kidogo amekuwa kama hajachangamka changamka, au labda anaweza kaamkia hapo katika mechi hii.
Ndio maana nikasema yani wenyewe wanakwambia mechi kubwa, mchezaji mkubwa. Kwa hiyo inawezekana kwenye hizi mechi nyingine
Sawa.
mwachie Hussein Masanza.
Ayo, okay, sawa.
Hey.
Yes, tutoke hapo twende katika sawa. Wakati wao wakimtambulisha huyo France Kazadi wakisimamia Kwake yeye, lakini Young Africans wenyewe wanasema karibu tena uwanjani daktari wa mpira.
Na yeye akaitikia, nashukuru sana.
Yes, yeah.
Kaweka mikono hapo.
Kwa hivyo Singida Fountain Gate wafahamu ya kwamba pamoja na kwamba wao wana France Kazadi ambaye wanaamini ni mchezaji wa mechi kubwa, lakini wajue kwamba Khalid Aucho amerejea.
Soma comments hiyo kwa chini.
Anasema huyu bwana ni Thiago Alcantara mtupu.
Alcantara
Yani vitu vyake vile.
Dokta wa mpira.
Yes, dokta wa mpira.
Alionekana kwenye mazoezi, alitrain na timu kwa mara ya kwanza kule Afrika Kusini.
Ndio, ni kweli.
Sasa kama hii wanasema amerejea, manake kuna uwezekano
Na amecheza, na alicheza katika mechi na Dodoma Jiji ya CRDB.
sasa hii kuna uwezekano akaanza na akamaliza kama itampendeza Miguel Gamondi.
Akaanza kabisa. Na akamaliza kabisa. Mwalimu, yes, yani kweli kabisa. Yes, tutoke hapo tuende katika ukurasa mwingine. Huu ni Simba Sports. Unafahamu ya kwamba Simba Sports kesho watakuwa ugenini kucheza na Ihefu pale uwanja wa Liti pale Singida. Na wenyewe wanasema hisia chanya kwa wachezaji wakianza maandalizi ya mchezo kwa mara ya kwanza tukiwa Singida.
Okay.
Na hizo hashtag yao ya wenye nchi. Huyo ni Louis Miquissone, mchezaji ambaye anafahamika, uwezo wake hauna mashaka kabisa. Inawezekana kesho pale katika dimba la Liti Louis Miquissone akafanya yale ambayo mashabiki wa Simba Yes, amezoea kuyafanya.
Amezoea kuyafanya. Yetu macho.
Au unasemaje Fatma?
Tutaangalia Azam Sports 1 HD mbashara.
Yani kabisa kabisa.
Na ratiba yenyewe ndio.
Yes, na hapa tumeamua kukukumbusha michezo ya NBC Premier League ambayo utaanza kuiona leo hii, na kama tulivyotangulia kusema ya kwamba
Mechi ya kwanza saa 8 kamili mchana.
Yes, yeah.
Tanzania Prisons na KMC, Mashujaa na Coastal Union saa 10 za jioni.
Yes, dhidi ya KMC. Na kesho ni hiyo mechi tatu. hapa.
Yes, Geita Gold na Mtibwa Sugar saa 8 kamili mchana, Ihefu na Simba saa 10 jioni, Tabora United na JKT Tanzania saa 10 kamili, lakini pia Kagera Sugar na Dodoma Jiji saa 1 kamili za usiku.
Yes, ni kweli. Ndio.
Kwa saa 10 mechi mbili, alafu saa 1 mechi moja na saa 8 mechi moja.
Mechi gani Fatma hapo unaisubiri kwa hamu katika hizo mechi zote hizo?
Geita, Mtibwa, Ihefu, Simba, Tabora. Binafsi naisubiri sana Mtibwa na Geita.
Mtibwa na Geita.
Na Geita.
Sababu?
Mtibwa bado siwaoni kama Mtibwa wale. Lakini pia natamani kuendelea kumwona kocha Kitambi na kikosi chake cha Geita. Kwa kwangu mimi naisubiri sana hii mechi.
Dennis Kitambi,
Yaani nina hamu na hizi timu mbili. Sijapata bado kile ambacho nilikuwa nakitamani kutokana na timu zenyewe namna ambavyo zimejijenga na zimejiunda.
Mimi nasubiri mechi ya Lake Tanganyika.
Ya Kigoma.
Ya Kigoma.
Okay, ambayo ni leo.
Mashujaa dhidi ya Coastal Union. Kisasi kitalipwa. Tuone pale na uwanja ule kidogo umekuwa kidogo kama mgumu mgumu
Mbona kama kidogo afu unafanya
ule uwanja kidogo kama umekuwa mgumu mgumu kidogo, Lakini tusubiri hiyo majira ya saa 10 hapo, na uzuri kwenye muonekano wa ngavu ule Yes kabisa.
mgumu. HD kabisa. Jumapili mechi ni mbili.
Yes.
Singida na Yanga saa 10 kamili jioni na Mungo na Azam FC. Azam wameenda leo kule Ruangwa kuwafuata Namungo. Mechi hiyo itakuwa ni saa 1.
Yes, na hiyo mechi ni ya kuisubiria kwa hamu sana. Kama unafahamu ya kwamba mechi iliyopita Azam FC walipoteza pale kwao pale. Kwa hivyo na wao Chamazi, kwa sababu safari hii watakuwa ugenini kule Ruangwa kule, na tuone na wenyewe Azam, na kwa sababu Azam na wenyewe wapo katika mbio za ubingwa na wana nafasi ya kuweza kuchukua ubingwa.
Chamazi au unazungumzia Ubingwa.
Yes, na hizi ni mechi muhimu sana kwa wao kuweza ya kushinda. Fatma, mimi haya ndio niliyoweza kuyakusanya kutoka katika mitandao ya kijamii. Naomba nirejeshe matangazo kwako umalizie hapa paliposalia. Sijui kama ulipata abaya juzi na jana.
Nilipata abaya, nasubiri sita ziishe nichore na hina. Kwa idi yangu na mimi itakuja.
Inshallah.
Inshallah Mwenyezi Mungu akijalia.
Asante sana.
Asante pia Ali Mufti.
Naam.
Lakini jambo zuri viwanjani tumekuwa na wachambuzi wetu Adriano James pamoja na Ayub Hinjo ambao tulikuwa tumejadili hapa masuala kadhaa yanayohusiana na ligi kuu soka ya Ujerumani, lakini pia tumeangazia Ligue A, michezo ambayo tulikuwa tunaiangazia zaidi ni hiyo ya Europa League.
Yes, ni kweli.
Bila kusahau tumepata mkusanyiko wa taarifa nyingine tena zilizobamba ughaibuni.
Naam.
Kwa nukta hii tuseme asante bila shaka.
Kabisa kabisa.
Siku imekuwa ndefu
na tunaianza weekend japo tupo katika sita, hatuna makubwa sana ya
hatuna ziada. Basi sawa, tukushukuru mtazamaji ambaye tumekuwa pamoja tangu saa 3 kamili mpaka sasa. Nukta hii tunahitimisha viwanjani. Picha yetu pendwa ya daraja la Buguruni inaendelea kufanya tuna trend. Wakazi wa maeneo haya yote Ndugu yangu, tukapate picha ya ukumbusho.
Wametukumbusha mbali, kiukweli.
Mbali sana, mbali.
Asie tulisahau hayo mambo. Kumbe bado yapo.
Yapo, yataka tu.
Aisee. Tukitoka hapa.
Tukitoka hapa insha Allah. Basi hakuna namna.
Naam.
Tuwashukuru. Jamani, mchana mwema. Mchana ushaingia huo.
Asante.